Pokea zawadi ya upendo wangu. Oya, hapa Best Nasso aliamua kutulia. Si umesikia vitu hivyo?
Vipaji tunavyo.
Yaani kila kitu kimekaa mahala pake.
Vipaji tunavyo.
Focal point imetulia, vocal imetulia, level instrument, standard notation, Audiomack zote zimekaa mahala pake.
What?
Hatari.
Ngoja kwanza. Huyu ngoja. Mbona kama sauti ya Mwaitege?
Boni Mwaitege?
Eh.
Ah, nimejichanganya basi.
Masikio yako mabovu.
Ya survey unaisikia hiyo?
Survey.
DJ ameweka vitu vizuri huko. Alafu kwa mbali kama unasikia kama suspender inakuja na kataa.
Kaua, kaua, kaua. Ehe.
Zee.
Kama kuna notification nimezisikia hapo.
Notification. Upo vizuri.
Kuna true tone.
Muziki wetu unaenda mbali.
Uko vizuri. Worldwide.
Hatari.
Noma.
Hey.
Kwa mfano sasa, kuna jambo hapa. Mfano ndio umepata milioni 10.
Spati. Hata hizo hadithi za Abunuwasi tunaziita hizo.
Sasa subiri nimalize kipwiru.
Mimi nipate milioni 10.
Ah.
Musa mwenyewe alipewa 10 ila amri. Sio milioni 10, amri 10. Tena alikuwa anaongea na Mungu direct. Je, mimi naongea na wewe mnavaa kofia kama uuzo dukani?
Sikiliza basi. Sawa, sikiliza. Sawa. Milioni 10 umepewa vibunda vya pa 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 10.
10.
Eh. Unafanya nini?
Kwanza pale mtaani pale. Kuna manzi mmoja anaitwa cha usiku.
Jesus. Kwa nini usiku?
Si mambo yake ya usiku.
Ah.
Chini amejaa. Guu limejaa guu la bia.
Ula bia.
Bia. Tena bia kubwa sio vidogo.
Bia gani?
Guu la bia, shepu.
Ehe.
Sema sura, da sura ndo amezingua.
Sura yake ikoje?
Ah, sura ya 3 mstari wa 7.
Ukorofi.
Hatari.
Ni hatari.
Hatari. Kwa ndo hivyo, huyo hapo nitamshughulikia cha usiku.
Kuwa serious bwana.
Ni serious. Ya kweli hapo niko na feli hapo.
Kuwa serious.
Hapo niko na feli.
Unafeli. Twende kwenye nani?
Okay, 10 sasa nimeipata ile kiserious.
Ehe.
Nimeihangaikia kweli kweli hiyo. Okay, kwanza geto langu pale najaza vitu.
Geto unalo?
Geto lipo. Kwa hiyo nadhani mimi mauaji nafanyiaga wapi? Mimi sio mwenzako.
Mungu Mungu akusamehe.
Unadhani tupo sawa tukikaa vijiweni hivi? Pale na kitanda na godoro. Mito sina.
He.
Na nywele mito ya kupampu ile.
Ah.
Kupampu unajua usiwaze ujinga.
Kwaje? Napenda mambo hayo wewe.
Mito ya kupampu. Nikitoka hapo naweka friji pale.
Ehe.
Milango miwili. Sio mmoja, miwili.
Sio mmoja, miwili.
Nikitoka hapo naweka water dispenser.
Ngoja, sio duka la dawa hilo?
Dispenser?
Eh.
Nanunua sina milioni 10.
Ah.
Sasa mtu na milioni 10 unawaza?
Tajiri.
Nikitoka hapo naweka jiko la gesi.
Ukilipuka.
Kama gonjwa mlipuko, hailipuki bwana.
Eh. Ah.
Baada hapo tena majiko ya gesi mawili yale.
Mawili.
Kile kidogo na yale ya hivi ya kulala.
Utalipuka vibaya wewe.
Silipuki.
Sasa ngoja, mbona kama milioni 10 ishazidi hapo?
Hiyo imezidi milioni 10 hiyo?
Ishazidi kitambo.
Hamna. Wewe tatizo wewe unaenda kununua vitu wapi sijui huko.
Ah.
Mimi naenda kwa Mzalendo.
Mzalendo.
Hiyo haifiki hata milioni 2 hiyo.
Ah.
Mzalendo Agencies Company.
Ndo akina nani?
Anachukua vitu Mambele Uturuki huko Mambele.
Sio nyuma.
Nyuma Zambia, acha kwanza ujinga. Huko Uturuki, Dubai, wapi? Uingereza analeta vitu bei chea anauza.
Ah, wanapatikana wapi?
Spa nani? Wapi Konde Boy? Eti Konde Temboni, Kimara Temboni. Kimara Temboni, nini Nevada?
Ah.
Panaitwa Neada Plaza.
Sijui.
Neada Plaza.
Sawa.
Kimara Temboni hiyo.
Utanipeleka.
Nitakupeleka.
Ndio.
Si mpaka upate hizo milioni 10. Ah, hatari.
Acha.
Sema nikwambie kitu kimoja. Katika maisha ukitaka kufanikiwa usisikilize maneno ya watu. Si unasikia? Yaani katika maisha ukitaka kufanikiwa usisikilize.
Aujourd'hui aussi c'est
Hii, akisikilizi kweli ati kinataka kifanikiwe.